Leo ni ziara ya kihistoria na ni kongamano la kwanza la biashara na uwekezaji kati ya Indonesia na Tanzania. Mara ya kwanza kumekuwa na ziara ya kitaifa kati ya Tanzania na Indonesia ilikuwa mwaka 1971, mara ya pili ilikuwa mwaka 1982 na miaka 37 baadaye Mheshimiwa Rais anafanya ziara ya tatu ya kitaifa na safari hii anaambatana na ujumbe wa wawekezaji na wafanyabiashara kutoka Tanzania ili kuweza kuwaunganisha na wenzao kutoka Indonesia. Indonesia ni moja ya nchi 17 duniani ambazo zimefikia uchumi wa dola trilioni 1. Ni uchumi mkubwa, ni uchumi ambao una watu wengi. Idadi yao ya watu hapa ni zaidi ya milioni 270. Kwa hiyo ni soko kubwa, soko kubwa la bidhaa, lakini pia soko kubwa la mtaji. Mheshimiwa Rais ametupa lengo kituo cha uwekezaji kwamba tutoke katika kiwango cha uwekezaji tulichonacho sasa cha chini kabisa mpaka kufikia wastani wa uwekezaji wa dola bilioni 1 miaka kadhaa ijayo. Sisi kama kituo cha uwekezaji tunajipa miaka 5 kufikia dola bilioni 1 ifikapo mwaka 2028, Mwenyezi Mungu akitupa uhai. Kwa hiyo ni jukumu ambalo ni zuri na kubwa, na kama tunavyofahamu mitaji inapokuja inasaidia uanzishwaji wa biashara, Watanzania wanapata ajira, tunatengeneza walipa kodi wapya, serikali inapata mapato, tunazalisha bidhaa na bidhaa hizo zinafaa na kuuzwa nje. Kabla Mheshimiwa Rais pia hajatupa haya maagizo, sisi kama kituo cha uwekezaji tulikuwa tumeshaona kwamba Jakarta au Indonesia ni eneo muhimu na la msingi la kiuwekezaji. Kati ya tarehe 12 na tarehe 23 Disemba mwaka 2023, timu ya wataalamu kutoka kituo cha uwekezaji ilikuja Indonesia kushirikiana na ubalozi ambao umefunguliwa hapo mwaka 2022. Timu ile ilitembelea miji mitatu, moja ukiwa mji wa viwanda, wa pili ukiwa mji wa kilimo na watatu ukiwa mji wa utalii Bali. Kwa hiyo walikutana na wawekezaji na tunapoona mwamko mkubwa hapa zaidi ya wawekezaji 100 kutoka Indonesia waliokuja kukutana na wenzao kutoka Tanzania ni kutokana na kazi ya awali ambayo kituo cha uwekezaji tayari ilishaifanya kwa kushirikiana na ubalozi hapa nchini Indonesia. Kwa hiyo tutaendelea kila miezi 3 kukutana na wawekezaji wa huku kwenye sekta mbalimbali, kuwakutanisha na wawekezaji wa Tanzania, kuzinadi fursa za uwekezaji na kuendelea kurahisisha mazingira ya uwekezaji nchini ili wanapokuja waweze kuwekeza kwa urahisi kwa kushirikiana na Watanzania pale nyumbani. Na sekta tunazozilenga ni sekta zote, sio viwanda peke yake, kilimo, kilimo cha mazao ya biashara, mazao ya chakula, sekta ya usafirishaji, sekta ya usafirishaji kwa maji, lakini pia sekta ya madini, sekta ya nishati na kikubwa zaidi sekta ya utalii. Tuna vingi vya kujifunza kutoka Indonesia. Ni nchi yenye visiwa, kijiografia ina visiwa takriban 17,000. Kwa hiyo tuna vingi sana vya kujifunza kutoka kwao, hasa kwenye swala la utalii. Sisi Tanzania bara, lakini pia wenzetu wa Zanzibar.